Yati zamanu ala nnas, zitakuja zama kwa watu, yubarru zauja wa yuaqu lwalidain. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zitakuja zama kwa watu, mama ataasia, mama watamuasi na baba watalala na njaa, lakini mke atashiba. Si bora tufe tu? Wallahi ukifa unakuwa umepumzika. Kama ni wewe wa kutafuta riziki, aliyekuzaa akahangaika, analala na njaa, wewe unakula, unajifanya sijui na nyumba nzuri na nini, hujui baba yako anakula hiyo. Si bora ufe? Wallahi kufa ni bora, ni bora zaidi. Alafu anakuja shekh, nimekuja shekhe, naomba uniombee dua shekhe, wallahi mambo yangu magumu sana. Swali langu ni moja tu, una muda gani hujaenda kumwona baba yako? Yuko wapi? Yuko Tabora. Muda gani hujaenda? Ah shekhe, unaona huyu ni mwaka wa nne. Pumbavu wewe, mwaka wa nne hujaenda kumwona babako wala mamako, unakuja nikuombee dua gani? Mimi nina dua gani hapa? Mimi sina dua ya kuombea na kuona mjinga kabisa wewe, pumbavu. Bali tunavyokuwa wajinga ni pale hata akija ndugu yako unaona kama kwenye nyumba yako kaleta vurugu tu. Wewe umekuja henza huko sawa, jambo je, unaondoka lini? Pumbavu wewe. Sasa kwa unaondoka nini? Jinga kabisa wewe. Wewe hutaki ndugu yako aje kwako. Sasa wewe kijana gani? Umeoza wewe, si bora ufe tu kazi kwa wewe. Jiulize jinsi baba wakati mwingine akilala na njaa kwa ajili yako. Pata muda wa kujiuliza jinsi wakati mwingine mama chakula ni kidogo, asema wape watoto, acha situlale. Jiulize wakati huo. Jiulize wazazi wengine mpaka ameuza shamba, mpaka ameuza ng'ombe wake ili wewe usome. Leo unasoma, umepata kazi, unamwona mzee huyu, hata mimi ningeweza kumzaa tu. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye anatembea na mzazi wake hatua mbili, hatua tatu. Mwenyezi Mungu anamrehemu, anamhurumia mtu anayekula tonge mbili, tonge tatu na mzazi wake. Unaona fahari kumpeleka mama yako hospitali, unamtoa kwenye gari, unamuingiza hospitalini, mama yangu amekuja, daktari naomba usaidie. Maana hayo ni madeni unayoweka. Birru abakum tabarrukum abnaakum, wafanyieni wema wazazi wenu, watoto wenu watakuja kuwafanyia wema. Unaweka akiba na wewe unazaa. Wewe unaomba Mwenyezi Mungu wahurumie wazazi wangu kama rabbayana saghira, walivyonihurumia nikiwa mdogo. Unakiri kuwa wewe ulizaliwa na uliwataabisha, leo unawaterekeza. Hakuna pepo ya aqun, hakuna pepo ya mwenye kuasi wazazi wawili. Na wewe una uwezo. Unamkuta mtu anakuwa ni mwema sana kwa marafiki, ana marafiki chungu mzima wanafaidika na mali yake. Ukimwona mama yake unashangaa, huyu ndiye mama yako eh? La haula wala quwwata illa billah. Ah, unajua shekhe ni amefika jana, amefika jana, bado ana nguo za porini huko, nguo chafu, na mkeo anamuona tu, mama pita huku, kaa tu hapo. Hutaki kumbadilisha, unataka nini wewe? Mungu akupe kitu gani? Ulijaza fomu akuzae au ni kadari ya Mungu? Lazima tuwaheshimu wazazi wetu ili watoto wetu waje kutuheshimu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.